Unajua kabisa hii Christmas utaenda kwenye geto la mtu kuzini. Yaani watu wanasherehekea birthday ya Yesu, Unazini. Unamla mzigo mtu, tayari ushampigia mtu simu, unajua utakuliwa mzigo, mtu akukule kwenye Christmas. Guys, mvua itanyesha kweli? Si mwisho bahari itakuja kutufunika. Mnatuponza wengine. Siku ya Christmas ni ya kuenjoy, kukaa nyumbani. Na nyinyi mliokuwa mnatutumia message za Kiarabu, sijui al nini nini, Christmas ishafika. Don't disturb, don't disturb. Don't disturb. Mtu wa mchele ameshafika huko.
Aise, mtu amekuacha afu tena akikukuta na mtu mwingine anaanza kucomplain. Ha. Aise, tena anakukuta na mtu aliye bora zaidi ya yeye anaanza kucomplain. So why are you complaining? Why are you complaining? Utupacho kwa wenzio dhahabu. Sijui kwa nini mtu ukimwacha akienda kwa mwingine anaanza kuonekana nani? Diamond. Sio Diamond Nasibu. Anaanza kuonekana yani nani hii? Something very crucial. But that was just like that one. We're just like meeting in somewhere. No comment. But we just going there in Mauritius. But sometimes I look like pineapples. But sometimes I look like gushes. Najua mtaongea tu nimenunua neti mpya. Nakuja twende. Sorry. Sorry guys.
Halafu hata mwanamke kukwepa ngumi ya mme wako, hiyo ni utovu wa nidhamu. Yaani ni utovu wa nidhamu. Mwanamke unaupateje ujasiri wa kukwepa ngumi ya mme wako? Mwanamume anavyokupiga ngumi unakwepaje? Huo ni utovu wa nidhamu. Tena ni kutokuwa msikivu na dharau za kutosha kabisa. Unampiga mwanaume ngumi, mwanamke ngumi anakwepa? How? Wanawake mnatuangusha sana.